Nakupigia simu yako upokei, napata wasiwasi. Ni nini ambacho kinaendelea mpenzi? Unajua mpaka leo hii sijarudi pale kwa mjomba wangu, kwa sababu kiukweli naona yani ni kama hataki tena kuniona. Mimi naona nikupeleke kwa wazazi wangu uweze kuzungumza nao, watu ambao wamenilea, uweze kuzungumza nao ili tuweze kuoana. Unajua mjomba, ninachokiona ni kwamba amegafirika na ameona kwamba mimi naweza nikaolewa haraka kuliko mtoto wake. Tafadhali mpenzi, naomba tuende na kuahidi tena haitojitokeza kama iliyojitokeza tena. Tafadhali naomba unisikilize. Ukitoka kazini, niko tayari kuweza kukupeleka kwa hao walezi wangu.
Una uhakika na hicho unachokisema? Eti Clara, una uhakika? Kwa sababu kama ulikuwa ujui, ni kwamba mimi nilienda hapo kwa mjomba wako.
Ulienda kwa mjomba? Ilikuwaje? Mbona hukunipigia simu? Na mimi nilikuambia usiweze kwenda pale bila mimi kuwepo. Jamani, jamani. Ah, mjomba atakuwa ameyavuruga jamani. Na ndio maana kumbe uko hivi. Sasa nimeelewa.
Hebu usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Unanisikia vizuri? Mjomba wako wa wapi? Yule ni mjomba wako, ni mume wako? Mjomba ameharibu yapi? Hivi wewe Clara, unawezaje kuwa na roho ngumu kiasi hicho? Mwanaume anaumwa, ni mume wako, ukaweza kumnyanyasa kiasi kile ambacho umemnyanyasa, mpaka mwanaume anafikia kwenda kufanyiwa sajari mara ya pili baada ya kidonda kuharibika. Una moyo wa namna gani? Ina maana unampenda mtu pesa tu, na anapopitia matatizo ama changamoto yoyote unakuwa hauko na yeye. Halafu ndo maana kumbe unakuja na kujilizaliza, kujipendekeza, nione kama vile unajali, kumbe huna chochote unachokijali. Sikiliza nikwambie Clara, mimi sio mtoto mdogo. Nilienda pale hususan ili niweze kujua ni vipi na unaendeleaje. Unanisikia vyema? Sitaki kudanganywa danganywa, kwa sababu mimi sio.
Sikiliza nikwambie Colin, yule ni mjomba wangu, lakini huwa alikuwa ananitaka kimapenzi. Nisemeje mimi? Mimi sio mke wake. Tafadhali Colin, tusipoteze kitu kizuri ambacho tumekuwa nacho kwa muda mrefu kwa ajili ya maneno ya yule mjomba ambaye amegafirika. Kwanza hata akili zake haziko vizuri. Colin, tafadhali naomba unisikilize na kunielewa. Unajua nikikupoteza wewe nitakuwa nimepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Sijui kama nitaweza kuishi. Tafadhali Colin, naomba unisikilize mpenzi wangu. Hayo ni maneno tu ambayo yalikuwepo, lakini nakuhakikishia na kukwambia kwamba mimi siko kama hivyo ambavyo wanavyosema. Mimi ni mtu ambaye ni mtu mkweli.
Kwa nini unakuwa na roho ngumu kiasi hiko? Mwanamke ni mama, anahitajika kuwa na upendo wa hali ya juu kwa familia yake, lakini wewe unachokifanya, unajua, mwanzoni nilijua kwamba nimepata mke, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanionyesha kwamba wewe sio mtu wa kawaida, una mambo mengi sana. Sikiliza nikwambie Clara, mimi siwezi kuoa mke wa mtu, na kiukweli nimeonyeshwa vithibitisho vyote na huyu ambaye unayemuita kwamba ni mjomba wako, lakini amenionyesha vithibitisho vyote, na pia nimemkuta dada yake pale, tumeweza kuzungumza. Kwa hiyo mimi na kuomba uondoke katika ofisi yangu, kwa sababu sihitaji kukuona. Na kama ulifikiri mimi nitakuwa mjinga tu bila kuchunguza nikakuoa, nikwambie Clara, utakuwa ulikuwa umekosea, kwa sababu Colin huwa sifanyi mambo hayo hata mara moja.
Taenda wapi? Taenda wapi sasa? Ila kaka, huyu mke wako kweli alikuwa hana aibu. Kweli anataka kwenda kuolewa na mume mwingine wakati amekuacha hapo, hata talaka hujampa. Alafu huyu ni wa kumuita mwanamke. Mwanamke gani asiyekuwa na haya? Kaka yangu, hebu angalia haya majinamizi uliyoyaleta. Mwanaume anakuja kabisa, anakuja kujielezea kwamba anataka kumuoa mke wako, mke ambaye umekuwa ukimweka ndani kwa muda mrefu. Huyu mwanamke alifuata tu pesa zako, Na kwa sababu ulikuwa unampatia vipesa ndio maana alikuwepo hapa. Lakini sidhani kama ana chochote dhidi yako. Huyu ni muuaji, kaka yangu. Huyu mwanamke ikiwezekana hata mpatie tu talaka yake aende. Kwa sababu sioni umuhimu wa yeye kuweza kukaa hapa. Anakaa hapa anafanya kitu gani? Eh? Kaka, yani kwanza huyu mwanaume amefanya kitu kizuri sana kuja kuuliza. Ndio maana kipindi kile alikuwa anakunyanyasa. Kumbe ni kwa sababu ya huyu mwanaume. Angalia sasa. Yaani mwanamke anamleta mwanamume hapa nyumbani.
Mimi kwa kweli dada yangu mwenyewe nimechoka. Unajua, kiukweli niliwahi kumchungulia huyu mwanaume na kumuona, lakini sikujua kwamba ni huyu, kwa sababu huyu jamaa mimi namjua na kampuni fulani hivi, na nimeamini kwamba Clara alimpenda huyu mwanaume kwa sababu aliona ana pesa na aliona mimi siwezi kuzitafuta pesa, hasa katika kipindi hichi ambacho naumwa. Lakini asijue kwamba ugonjwa unakuja na utatoka na tunaendelea vizuri. Dada yangu, kiukweli nimejifunza na siwezi kupinga ama siwezi kusema chochote, lakini kiukweli nimejifunza. Mitihani ipo, inatokea, na mitihani imewekwa kwa watu kama sisi tuweze kujifunza na tuweze kusonga mbele. Mdogo wangu, hizi ni changamoto za maisha, lakini zitakwisha.
Kaka yangu, naelewa hizi ni changamoto za maisha, lakini usipoteze wakati mzuri ukakaribisha matatizo peke yako. Unajua, kiukweli sipendi kukukumbusha, ila nitakukumbusha na naomba unisamehe sana. Unajua, kwa kweli nimemfuatilia Tami. Nilikuwa natamani kama Tami aweze kurudi hapa, lakini nimemkuta Tami yuko katika mahusiano mengine na hawezi tena kurudi hapa. Inavyoonekana yeye na yule bwana tayari wameshafika mbali. Kwa hiyo kaka yangu, umepoteza mwanamke kama Tami, umempoteza. Itakubidi, najua kabisa huwezi kuishi peke yako. Tafuta mtu ambaye atakutunza katika nyakati zote, nawe utamtunza katika nyakati zote. Usipoteze tena wakati mzuri ukakaribisha matatizo mwenyewe. Tafadhali nakuomba hilo.
Kwa mitihani ambayo nimepitia mdogo wangu, kiukweli nitakuwepo makini. Sitothubutu kuweza kufanya kitu kama hichi ambacho nimepitia kiweze kurejea tena. Kiukweli kimeniumiza sana, na niliwahi kuwasikia wenzangu wakiwa wanalalamika kwamba wanawake wana vituko vingi, lakini sikuwahi kudhania kama vipo mpaka nilipokutana navyo, japokuwa na sisi pia tuna vituko vingi zaidi. Lakini mdogo wangu Martha, kiukweli nimejifunza sana, na nashukuru kwa uwepo wako, kwa kuwepo na mimi na kuniuguza katika kipindi chote hichi, kwa sababu kama usingelikuwa hapa, sidhani ni nani ambaye angeweza kunisaidia. Kiukweli nilikuwa naona kama naenda kupoteza maisha, lakini mkombozi ulifika. Amina, habari ya kwako? Unaendeleaje? Ni muda mrefu sana umepita toka tuonane, na pole kwa matatizo ambayo yalikukuta.
Dorian papa, leo umesimama na kuweza kunisalimia. Nashukuru kwa hilo, nashukuru sana. Kiukweli haya matatizo niliyopitia yalinifunza mambo mengi sana Dorian. Unajua kwa kweli nilikupenda. Na yani kiukweli nilikuwa nachanganyikiwa. Nilikuwa sijui kama naweza nikakaa mbali na wewe. Kumbe baba, mambo yanawezekana. Hebu niangalie Amina leo hii. Nimepita changamoto, nimepita misukosuko. Wakati mwingine hata nilikuwa naweza hata nikakata tamaa. Lakini huwezi amini, niliweza kujiepusha na kutoka katika hizo changamoto. Na leo niko hapa. Namshukuru mke wako, ameweza hata kunisaidia nikaweza kupata kazi. Kiukweli mwanzoni nilikuwa naona kama Sara ni adui yangu, lakini kwa sasa naona tu ni kama bosi wangu ambaye ni mzuri. Kumbe pia unaweza ukawa bosi mzuri.
Nafurahi kama umeliona hilo Amina. Sara sio mtu mbaya. Sara ni mtu mzuri, ni mke wangu kipenzi kabisa, nampenda kwa dhati, na mimi na wewe sio maadui Amina. Yaliyotokea yalitokea, na sisi kama binadamu Ni lazima tupitie sehemu fulani ili tuweze kujifunza, ili tuweze kusonga mbele. Naamini utakuwa umejifunza vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuweza kukuona. Unajua tokea utoke gerezani sijawahi kukuona kabisa. Zaidi ya ile siku ambayo ulikuja ukawa unataka kuharibu harusi yangu, lakini nilikuona pia kwa mbali. Lakini kwa sababu Mungu alionyesha mpango kwamba anataka ile harusi iwepo, ndio maana ikaweza kuendelea. Amina, bado una nafasi ya kuweza kufanya mambo mengi sana katika maisha yako ambayo unayahitaji.
Dorian baba, sio kwamba nilitaka kuharibu. Ni kwamba mapenzi niliyokuwa nayo juu yako yalikuwa yananipeleka ukicha. Na wakati mwingine nilikuwa naona kabisa siwezi kuishi bila Dorian baba. Nilikuwa naona kwamba naenda kuchanganyikiwa. Nilikuwa sijui kama ninaweza nikasimama nikaimili bila kuwa na wewe. Kwa kweli Dorian baba, ulichukua na kutawala kichwa changu chote. Yaani hata mtu alikuwa akiniambia kitu chochote huko gerezani siwezi kumwelewa na kuona tu Dorian baba. Ndio maana hata kuna kile kipindi ambacho uliletewa ile talaka, Rebecca alikuja akanidanganya, Dorian amesema anataka kukuoa, anataka umpatie talaka, anakuja na kukuoa hapo kwa hapo bila hata kusoma. Nikaweza kusaini. Baadaye ndo nikaja nikajiona kama vile ni mjinga. Mtu anayetaka kuoa tena hawezi kukupa wewe talaka. Maana yake ni kwamba amekufukuza.
Nakuelewa Amina, na ningeweza hata mimi mwenyewe kuja, lakini katika kipindi kile nilikuwa na kuogopa kwa sababu reaction ambazo ulikuwa unazifanya zilikuwa ni reaction ambazo ni reaction kidogo ambazo hazikuwa nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naogopa labda ningekuja pale ni nini ambacho kingetokea ama kulikuwa kuna nini ambacho kinaendelea. Lakini wewe sio mtu mbaya. Wewe ni mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye kiukweli naweza kusema ni mtu ambaye nakuamini kwa kiasi fulani, kwa sababu wewe nadhani ulikuwa unanipenda kweli, lakini tatizo lako lilikuwa ni moja tu, unawadhuru watu walio karibu na mimi. Hiyo tu ndo ilikuwa ni mbaya, ulikuwa aggressive, na mimi sitaki mtu ambaye yuko vile. Lakini tuko vizuri, tuko
Warda, huyu mwanangu unayemuona hivi, huyu mtoto ataniletea balaa Warda. Kiukweli unavyomuona Rayu, Rayu anahangaika Warda. Hana chochote cha msingi anachokifanya. Rayu atatoka hapa asubuhi, atakwambia mama, ninatoka. Haji na mia, haji na chochote. Anakuja kama alivyoondoka. Na alitoka, alikuaga. Warda, sijui nitafanyaje na Rayu. Kwa kweli, napata changamoto kupita maelezo. Na wakati mwingine najiuliza, huyu mtoto anajua ni kwa kiasi gani ambavyo mimi ninavyoteseka kwa ajili yake? Analielewa hilo kweli? Huyu mtoto sijui ana matatizo gani yani. Sijui ana changamoto gani. Anakuwa ni mpumbavu, mpuuzi kupita maelezo. Na unapojaribu kumwambia, anakuona kama huna akili. Sasa ndo hawa kina Epi wa pili. Kiukweli, yani huyu mtoto. Mama Rayu, hebu ongea na huyu mwanao. Anakukosea adabu hata mbele za wageni. Haangalii ni nani ambaye amefika. Kiukweli huyu Rayu tabia yake ni mbovu. Kama kweli ni mtu mzima, alete huyo mwanaume ambaye yuko naye hapa aje amuoe. Anakaa anatanga na njia huku na kule. Wanaume wa siku hizi wamekuwa waongo mimo. Kaa zungumza na huyu binti yako, ni mtu mzima huyu. Watu wa umri wake wana kazi nzuri. Ndo hawa kina Claudia wameolewa. Wewe kwa nini upate shida rafiki yangu? Kuanzia Januari mpaka Disemba una shida. Huyu mtoto inabidi ukae na umkanye. Tena sio unaogopa kwa sababu eti ni mtu mzima. Kama angekuwa ni mtu mzima angekuwa na nyumbani kwake na anakaa na anatulia huko. Analeta ujinga hapa. Anadharau wakubwa zake. Yaani anapita, yani amevimbisha kabisa mdomo. Ni tabia gani hii? Leo mimi namjua. Akija yani rafiki yangu, nimejisikia vibaya. Huyu mtoto ananipeleka mbio kama kitu gani? Kiukweli, nitajitahidi Warda. Lakini huyu mtoto ni kama ameshanishinda. Unajua mtoto alienda kuolewa na mwizi. Mwizi kibaka kabisa.
Ambaye kila wakati yeye ni kupigwa, anaiba vitu vya watu, tena vitu vidogo vidogo. Afadhali basi aibe vitu vikubwa, vidogo. Yaani Warda, hawa watoto wanaweza wakatupeleka tukawa vichaa. Tukawa vichaa kabisa. Na mwisho wa siku tukashindwa kujua hata ni wapi ambapo tusimamie. Yaani napata changamoto na huyu mtoto. Yaani angekuwa ni wa mtu, ningeshamfukuza ndani ya hii nyumba. Hana adabu hata kidogo. Haheshimu hata wakubwa zake. Yeye anajifanyia tu vitu anavyoviona yeye ni sawa. Mpuuzi mkubwa huyu. Hebu niambie. Nilikuwa nimeona kuna kibanda pale mtaa wa kati pale. Nilikuwa niweze kufanya biashara pale. Sasa sijui inawezekana ama vipi, ndo kitu nilichokuitia. Aya, huyu mtoto yamekuja tu. Hapana, kile kibanda ni cha mama mmoja ambaye alipata matatizo, alifiwa. Kwa hiyo akaondoka akaenda kijijini kwao. Hajarudi. Lakini bado anakilipia kile kibanda. Maana yake ni kwamba anataka kuja kuendeleza biashara. Kwa nini usiendelee na hapo hapo ulipo? Unaweza, ni biashara gani ambayo unataka kuiweka? Unaweza ukaangalia, mbona katika ile sehemu ambayo ulipo ni kubwa, ni nzuri, na unaweza ukafanya biashara yoyote pale. Na wateja tayari wameshakuzoea. Unajua unapofanya biashara sehemu ambapo umeshazoeleka, inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kwenda kuanza sehemu mpya. Kwa sababu pale unakuta wateja wamezoea kwenda labda kwa mtu fulani, na biashara mwanzoni unajua inavyokuwa na changamoto. Na kwa mtaji wako ama mtaji wetu huu mdogo wa kudunduliza dunduliza, ni vyema ukakaa sehemu moja kwanza ukasubiri ikapata mafanikio, ndipo ukaweza kuhamishia sehemu nyingine. Mimi ndo naona hivyo, sijui unavyoona.